Amini.
Ehe, mpaendelee sasa.
Aha.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ya kwanza tumemwamini Mwenyezi Mungu.
na yale tuliyoteremshiwa
Ehe, na yale tuliyoteremshiwa sisi ambayo ni Qur'ani, na pia vile vile tunaamini yale
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
mpe
Aha.
ujumbe wa kwanza, tunaamini ujumbe wa nani?
Wa Ibrahimu.
Mpaendelee.
na Ismaili
Mpe wa pili ni nani?
Nasikia Ismaili,
Mpe
na Ishaka
Mpe wa tatu ni nani?
sema Isaka,
Unamjua Isaka? Mpe endelee.
na Yaqub
Mpe nani mwingine huyo?
Yakub,
Mpe endelee.
na kizazi chake Yaqub
Na pia tunaamini kizazi chake Yaqub kina Joseph. Endelee, lakini sio huyu, sio huyu, huyu ni Abu Jahl. Tunaongelea Joseph. Endelea.
na waliopewa Musa
Na pia mpe mwingine ni nani?
nani? Musa, namjua vizuri kabisa hizo.
Unamkumbuka Musa na amri zake ngapi? Mpe endelee.
Aha.
Ehe.
na Isa
Mpe na mwingine nani ambaye nyinyi mnamuita nani?
Pia amesema Isa, sisi tumuita Yesu Kristo.
Mpe endelee.
Aha.
Ehe.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ehe, na kutoka kwa nani? Mpe. Na pia tunaamini yale yaliyopewa kina nani?
Manabii kutoka kwa Mola wao.
Ehe, unajua manabii ni wengi ni wachache?
Kutoka kwa Mola wao ni wengi, manabii ni wengi,
Wengi ama ni wachache? Mpe amalize. Mpe amalize. Ehe.
Inaendelea ikisema
Ehe.
manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina ya yoyote katika hao.
Endelea. Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao manabii.
Wote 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 tunawaamini,
Ati nini? Ati nini? Wote manabii wa Mungu tunawaamini.
na sisi tumenyenyekea kwake.
Ehe. Mpe. Ati wote manabii tumefanyaje? Wote manabii tumefanyaje?
na waamini hao
Kumbe hapa tunahubiri manabii wote wa nani?
wa Mola
Na pia tunamhubiri nani?
Mwenyezi Mungu.
Hii historia kusema mnahubiri Muhammad ulitoa wapi? Omba msamaha. Omba msamaha sasa. Eh? Ameelewa? Ameelewa. Unaona sasa? Unaona mahali ulikosea?
Nimesikia vizuri. Nilikosea, nimekubali.
Umekubali sasa.
Nimekubali hiyo.
Haya, una swali gani ya leo?
Sasa leo ningependa tu kama dakika 5 10 hivi niweke hoja yangu kiasi ndio uweze kuitafsiri ama uweze kuikana.
Ehe. Naam.
Leo hii nazungumzia kusulubiwa kwa Yesu Kristo,
Kusulubiwa kwa Yesu Kristo
maana sisi Wakristo tunaamini kwamba Yesu alisulubiwa na tunajua kwamba alikufa na akafufuka na bado anaishi.
kabisa, ndo mnaamini anaishi kabisa.
Hivyo tu ndio tunaamini. Kwa hivyo ningependa nipewe muda kidogo tu niweze kuweka hoja yangu hapo hapo.
Unaona mahali huko, dakika ni kidogo, lakini hapo pa mahali huko dakika ngapi?
Aha. Dakika 5.
5. Mimi nitakaa nikusikilize.
Aha. Aha.
Hebu toa hoja zako hapo hapo.
Okay.
Ukimaliza kutoa hoja zako, basi sisi tunamaliza hizo hoja dakika moja tu,
Aha. Haya, dakika moja tu. Wewe ni msomi kweli kweli, nimeona.
hapo hapo tu.
If you can consolidate my statement in a minute, then you are a scholar indeed.
Yes, Christianity yote in 1 minute tunamaliza.
Hiyo sasa kabisa.
Unaona hiyo hoja yako, si unaamini Yesu amekufa msalabani?
Kabisa. Naamini kabisa.
Unaona 1 minute, mimi nakubaliana na yeye, Yesu amekufa wapi?
Aha. Nimekubaliana nayo.
Mimi nakubaliana na wewe kwa Yesu amekufa wapi?
Wewe unakubaliana na mimi. Aha, msalabani.
Na Yesu ndo Mungu.
Kabisa.
Kwa hivyo Mungu amefanyaje?
Tutazungumza hiyo baadaye.
Ah, unaona sasa 1 minute tumemaliza hiyo story.
Wacha niweka hoja yangu kwanza. Unajua sasa mimi
Josiah, nakwambia hivi, in 1 second hiyo imani yote tunaibomoa.
tusiwe, ongojea kidogo. Ndio hiyo. Nipe sasa muda wangu.
Nasema hivi, in 1 second hiyo imani yote tunafanyaje?
Aha. Ongojea basi.
Nakuuliza kidogo, Mungu huwa anakufa?
Aha. Ongojea kidogo tu, nimalize hoja yangu kwanza, baadaye utaipomoa pomoa angali ikiwa moto moto.
Atoa hoja. Ameelewa sasa. Aya, toa hoja.
Sasa leo hii ningependa kusoma kitabu ya Mathayo 17:22, 23 kwa haraka.
Mpe akusomee. Aya, lete hiyo kiti. Mimi hata nakaa tu nikusikilize wewe. 17:23. Aya, msomee hapo hapo,
Inasema,
hatuna tatizo sisi.
nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda Kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana,
Nisomee pia aya ingine ndio niweze kueleza mambo kidogo.
Toa hiyo aya ya pili.
Aya 9 ya Luka 22 pia.
Luka,
9:22.
mpe akusomee kitabu cha Luka 9:22. Hizo zote na kusubiri na defense, aya moja tu. Tunamaliza hiyo hoja. Kuwa Mkristo ni stress haki ya Mungu.
akisema, imempasa mwanadamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Katika utangulizi ulisema kwamba wewe unamwamini na unaamini manabii wote, ukaanzia Ibrahim, Ismaili, Yakobo na vizazi vyake, ukaja ukasema Ayubu na muamini, hata Yesu Kristo na muamini. Sasa leo hii nimesoma maneno ya Yesu Kristo kwamba yeye amesema wazi kwamba yeye alisulubiwa. Yeye ndiye alisema, sio mtu mwingine. Maana najua mnapenda maneno ya Yesu Kristo aliyoyasema mwenyewe. Kama ilivyo kawaida, huwa mnasema nipe haya moja tu ambayo Yesu amesema yeye ni Mungu. Leo hii kuna haya mbili tatu, Yesu anasema yeye alisulubiwa.
Ngoja kidogo aya ya kwanza ulitoa ilikuwa ni gani?
Ilikuwa Mathayo 17:22 na ingine nikatoa Luka 9:22.
Aya, endelea.
Sasa narukia pale Qur'ani kidogo, maana naona kuna pingamizi. Tukiwa katika utangulizi mimi na wewe uliposoma sura Al-Baqara 133 ama 32 36 ukasema mnaamini hao wote. Hivyo hivyo katika sura An-Nisa 163 64 inasema pia manabii wote ndio hao hao, Yesu akiwa mmoja wao. Na ukakiri hapa kwa watu wote kwamba unaamini manabii hao, ikiwa mmoja wapo ni Isa ambaye Yesu mwenyewe. Basi maneno haya ambayo amesomwa sio yangu, bali ya Yesu Kristo. Yeye amekiri kwamba alisulubiwa. Itakuwa haja wewe mwenyewe? Yesu ndiye amesema kwamba yeye atasulubiwa kulingana na maandiko. Ningesema tu tusome Qur'an sura Nisa 4:171 kwa haraka sana.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Qur'ani tukufu inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Siabo, rudi 157 sasa. Rudi 157 hapo hapo.
Haya, mpatie Josiah.
Ngoja malize. Nipe muda kidogo tu ndio niweka aya yangu. Najua mimi napenda kuweka muktadha kidogo ndugu, ndio uweze kuyaangua haya maneno yote.
Haya, sawa. Haya.
157 nasemaje? Hapo hapo tu.
Na kwa ajili yao kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Asanteni sana. Ningependa kuanzia hilo lianzia sura Al-Baqara aya yake 35 36 kwamba unawaamini manabii wote. Hivyo ndio imeandikwa katika Qur'an. Na mnaamini kwamba Qur'an ni speech Allah. Hiyo ni kalamu Allah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye ameyasema. Basi unaposoma katika Qur'ani hiyo, nimesikia kwamba Allah amekana. Maana ni maneno ya Allah, amesema kwamba walikuwa wamedanganywa, walikuwa wameahidiwa kwamba Isa akusulubiwa. Na swali nataka nikuulize kabla ya hiyo, bara amesema bila kutaja, maana mnaielewa hiyo. Katika sura Al-Imran 3:4 inasema kwamba huyu Muhammad alikuja kuconfirm zile vitabu ambazo zilikuwa zimeondolewa, ambazo ni Torati na Injili, ili kuconfirm ikuwe kama guidance of mankind. Vivyo hivyo nisikilize vizuri sana bila kukwepa hapo.
Nakusikiza vizuri.
Sura Al-Maida aya yake 47 ikasema sisi wa Kristo we must judge by the gospel. We must judge by the gospel. Na maneno haya mwenye amesema ni Mwenyezi Mungu. 68 aya hiyo imesema we stand on nothing else. Sisi wa Kristo na Wayahudi lazima tusimame kwa Injili. Basi swali langu ni je, kama Allah amesema sisi wa Kristo we must judge by the gospel, na Katika Injili ya Yesu amesema kwamba yeye alisulubiwa.
Naam. Yes. Ehe.
Itakuwaje tena katika aya hiyo ya 4 167 akakana akasema Isa bin Maryam akusulubiwa?
Kabisa.
Nijibu hilo ndugu yangu.
Na kujibu, nisikilize. Kwanza soma sura ya 4:157, kuna information tunataka, kisha hiyo information ndo tutatumia kujudge hiyo maandiko uliyotoa ukisema ni Injili. Josiah, nisikize kwa makini sana hii aya inaposomwa. Kuna information tutapewa na itatusaidia mimi na wewe kujua wapi kuna uongo. Soma 4:157 aya aliyoitoa mwenyewe.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwanza Mungu anaradi. Kuna watu walisema, walisemaje?
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
Mpe. Hii ni maneno ya Qur'ani, ujumbe wa Kiislamu uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu walisema sisi tumefanyaje?
Tumemuua Masihi.
Mpeendelee sasa, sikiliza, Mungu anajibu sasa.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Ehe, Mungu akatoa information akasema hawakumuua wala hawakumsulubu. Endelea.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ehe, endelea.
Na kwa
Sasa Mungu anatueleza na kwa hakika, ehe,
hakika wale waliohitilafiana
wale waliohitilafiana
katika haki hiyo
katika hakika hiyo,
ya kumuua Nabii Isa
ehe,
wamo katika shaka nalo.
ehe, mpe. Tunaambiwa wamehtilafiana, wametofautiana katika kuuawa nani?
Baba Isa bin Maryam.
Isa bin Maryam.
Aha.
Sasa ulitoa Yohana 17 aya yake ya 22, si ni kweli?
Ndio hiyo.
Mathayo isome usikilize ikhtilafu, ndo nakupa ikhtilafu sasa.
Mathayo 17. Aha.
Kwa hiyo hiyo aya hiyo hiyo moja uliyoitoa, hiyo hiyo ndo tuna deal nayo. Ama soma Luka 9:20 na ngapi ulisoma?
22.
Na Mathayo ngapi?
17:22.
Mpe asome zote mbili na mimi nisome aya mbili tu ndani ya Marko, usikize ikhtilafu sasa.
Na walipokuwa wakikaa Galilaya,
Soma hiyo. Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, hii ni ripoti tunapewa,
Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu
mwana wa Adamu ambaye ni Yesu
anakwenda kutiwa katika mikono ya watu,
ataenda kutiwa katika mikono ya watu, nao ehe, kisha na siku ya tatu mpe.
nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka.
Tunapewa information. Yesu alisema watamuua na siku ya ngapi atafufuka?
Siku ya tatu atafufuka.
Nisikize Kiswahili, subiri kidogo. Kiswahili unajua na mimi Kiswahili najua. Nikisema nitakuja siku ya tatu, nitakuja siku ya ngapi?
Ya tatu.
Sawa eh?
Aha.
Nikija baada ya siku ya tatu itakuwa nimehitilafu ile maneno yangu, si ni kweli?
Aha.
Baada ya siku ya tatu itakuwa ni siku ngapi?
Katika tafsiri hiyo, pole pole tu.
Nisikize kidogo.
Tuingie
Mfano, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
katika muktadha sasa.
Tunaingia sasa.
Tuingie
Yesu amesema atafufuka siku ya ngapi?
siku ya tatu.
Mpa huyu sasa.
Aha.
Sikiliza ripoti nyingine tofauti na hiyo. 8:21 kitabu 8:31 Marko. 8:31 Marko. Soma hiyo, sikiliza hiyo ripoti ya pili sasa. Na upige Marko 9:31 pia. Soma hiyo. Marko ni baada ya Luka tu.
Ndiyo.
Sasa hii imesema atafufuka siku ya tatu. Sasa ripoti ya pili inaletwa na mtu anaitwa Marko. Ile ilikuwa ni ripoti ya Mathayo. Sasa sikiliza ripoti ya Marko, nayo isikilize vizuri. Soma hiyo 31.
9 inasema, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake,
Ehe. Ehe. Alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake huyo Yesu, akawaambia huyu Yesu
akawaambia, Mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu,
huwa yuaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua.
nao watamuua, hata akishakuuawa baada ya siku tatu, baada ya siku tatu, baada ya siku tatu atafufuka.
Ehe. Ehe. Ati nini? Ati nini? Ehe. Unaona sasa eh? Hii imesema baada ya siku ya tatu. 9:31 hiyo hiyo Marko tena. Soma andiko ya pili hiyo.
9:30
Ile imesema siku ya tatu, hii imesema baada ya siku ya tatu. Wewe ulioshika bahasha, msaidie sana huyo. Mweleze information. Soma hiyo andiko amalize.
Marko
9:31.
inasema kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, hata akiisha kuuawa baada ya siku tatu,
Ehe. Ehe. Akawaambiaje? Ehe. Ehe. Nao. Ehe. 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 Baada ya siku tatu.
baada ya siku tatu atafufuka.
Ehe. Mpe.
Haya, asante kidogo tu.
Tuelewane kidogo. Ngoja, ni mimi ndo nimetoa andiko.
Okay. Haya, soma basi.
Kitabu cha Mathayo uliotoa inasema Yesu atafufuka siku ya ngapi?
Aha. Siku ya tatu.
Kitabu cha Marko inasema atafufuka baada ya siku ya ngapi?
Aha. Kweli kabisa imesema hapo hivyo.
Baada ya siku ya ngapi?
Ya tatu.
Swali sasa, gani kweli?
Aha, swali ulize.
Ni siku ya tatu au ni baada ya siku ya tatu?
Ah, nashukuru sana ndugu yangu.
Shukuru sana. Sasa ujibu hilo.
Sasa wacha nikujibu ndugu yangu.
Hiyo ndio ikhtilafu sasa.
Wewe mwenyewe nipe, si unaketi chini nikisimama, si ndio? Nikujibu hiyo.
Nasema hivi, kwani ngoja kidogo, Josiah, ngoja kidogo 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 kidogo.
Ehe, wacha nikujibu kwa haraka sana. Wewe ni msomi, si ndio? Ehe.
Nasema hivi, nataka tu unifahamishe, wala si mambo mengi. Nasema hivi, wala sio debate. Hii andiko ya Mathayo uliyotoa, ngoja kidogo.
Umeniuliza
Hii andiko ya Mathayo uliyotoa ilisema atafufuka siku gani?
siku ya tatu.
Na Marko inasemaje?
Ehe, baada ya siku tatu.
Baada ya siku,
Ehe, siku tatu.
baada ya siku ngapi?
Siku tatu.
Na hii ingine atafufuka siku gani?
Siku tatu.
Siku ya, na hii baada ya, ngoja, baada ya.
Ya tatu. Ehe. Nikupe maana yake sasa. Baada ya siku tatu.
Swali sasa, baada ya siku ya tatu inaweza kuwa siku ya nne au ya tano au ya sita na kuendelea, sawa eh?
Sasa swali. Aha. Kabisa.
Baada ya siku ya tatu, hiyo ni after the third day, sawa?
Haya basi. Okay, let me explain now.
Ngoja kidogo, hii inasema after the third day, hii ingine inasema on the third day, siku ya tatu. Swali nimeuliza tu, hii je, ni mgongano, ni ikhtilafu au sio ikhtilafu?
Asante sana kwa swali hilo.
Ajibu.
Katika hii kitabu tuko na lugha ya Kigiriki ambayo tunasema utaka kuelewa maana yake tunaita Greek grammar ili uisome uelewe neno liweka pale na tafsiri ambayo ilifanywa.
Giriki. Greek grammar. Kabisa.
Vivyo hivyo ungebaya katika lugha ya Kiarabu unasema hili alipo namna hiyo. Kwa hivyo tunakwenda katika lugha ya Kiarabu tunapata tafsiri yake.
Tunarudi original. Kwa hivyo hiki, ngoja usonge mbele.
Basi sikiliza, wacha nimalize.
Tumekubaliana, ngoja.
Katika maandiko tunasema kuna kitu, wewe ni msomi, wacha tuende kwa haraka kidogo.
Ehe. Naam.
Hapa tunajua kinaitwa semantics.
Ehe.
Katika hiyo haya moja peke yake lazima tuiangalie katika lugha ya Kigiriki kama baada ya inamaanisha baada, after 3 days.
Eh. Ehe. Ehe.
Get the point?
Hii inasema after the third day.
After 3 days, hold on. After 3 days inamaanisha katika Kigiriki yenyewe, katika lugha ya Kigiriki, katika lugha ya Kigiriki ikisema ni baada ya, sikiliza, mimi na wewe umesema itevriana ili kwamba mimi na wewe tuwe katika mwongozo halisi, ni sharti tuingie katika lugha ya Kigiriki, maana it is translated from Greek to Swahili.
Ehe. Eh. Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? After 3 days.
Kama ametoa hapo, kama ni Kisungu.
Kidogo kidogo, kabla tuende Greek, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sikiliza kidogo tu.
Ngoja kidogo Josiah, Josiah kidogo.
Hebu nikuulize swali moja. Niulize.
Mimi najua kwenye Greek ile original iko, sina shida.
Iko wapi?
Hii Kiswahili hii Kiswahili sasa ni makosa sio makosa?
Kiswahili sasa. Mimi nikisema wazi siwezi kusema niko na tajriba ya Kiswahili ama tajriba ya lugha. Basi tuwaruhusu wenye lugha wenyewe watuelezee maana yake baada ya inamaanisha nini.
Wewe unajua lugha
Kwanza inaelewa tu, sio kujua lugha.
Kiswahili unajua?
Inaelewa Kiswahili, inaelewa, lakini Kiswahili sanifu sina habari yake.
Ngoja, Kiswahili unaelewa? Nikisema nakuja, subiri, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nikisema nakuja siku ya tatu na niseme nitakuja baada ya siku ya tatu, niseme ama ni tofauti?
Unajua katika msemo huo ama katika hiyo msamiati, kwa kweli Kiswahili hakina msamiati kwa kutosha.
Ni tofauti. Nasema hivi, ngoja kidogo, ngoja.
Aliyetafsiri, sikiliza, aliyetafsiri tuangalie tafsiri neno gani katika lugha ya Kigiriki.
Haya, ngoja kidogo.
Basi kama
Ngoja kidogo.
kuna
Subiri kidogo. Josiah, hatutaki tupake pake.
hatubaki
Wala haitusaidii. Usi defend Bible.
inatusaidia.
Nasema hivi, don't defend the Bible.
I'm not defending.
Let the Bible defend itself.
I'm defending the language.
Nasema hivi, no, don't defend the language.
I'm defending the language. I'm defending the language.
Let the language defend itself. Nasema hivi, ngoja Josiah nisikilize.
No, I'm defending the language.
I'm not here to defend the Quran, neither to defend God.
What are you doing?
God, it's upon him to defend himself.
Oh, kabisa.
Nisikize vizuri eh?
Quran defends itself.
Aha.
Let the Bible speak.
Aha.
Let the Bible defend itself.
Aha.
Bible imesema Yesu atafufuka on the third day, sawa?
Aha. Aha.
Katika kitabu cha Mathayo.
Aha.
Ukija Marko inasema after the third day.
Aha. Aha.
Swali ni after ama ni on the third day?
Thank you so much. Nikasema siwezi sikiliza, ikiwa ni mambo ya lugha hapa.
Jibu swali kwanza. Umeelewa lugha kwanza?
Ikiwa ni lugha, sikiliza, ni tafsiri imefanywa.
Hebu Josiah nisikize. Josiah, Josiah, Josiah.
Ni tafsiri, ni tafsiri, tafsiri imefanywa.
Nasema hivi, usitetee Biblia. Narudia tena, narudia. Sikiza my question. Listen to my question first.
Aha.
Listen to my question and don't defend the Bible.
I'm listening.
Let the Bible defend itself. Bible tumesoma kitabu cha Matthew. Nisikize vizuri eh? We read the book of the Matthew. Inasema hivi, Jesus atafufuka on the third.
On the that day.
Ukija ukisoma Marko, same information, same quotation, inasema atafufuka after the third.
Aha. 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 After that day.
Swali sasa, gani kweli, hii ya after ama hii ya on the third day?
Aha. Hapa twende kwa haraka basi.
Haraka, gani kweli?
Inasema wazi hivi katika sheria, twende kwa haraka tu, umesoma Islamic sheria.
Gani kweli? Gani kweli?
There must be two or three witnesses for a word to be confirmed.
Ehe, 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 ehe,
Si hivyo? Maneno ya mawili au tatu ili kwamba neno liweze kuthibitika, si ndio?
kabisa.
Basi kama umekubaliana Mathayo na Luka wanasema sawa, na hii neno moja tu sababu ya semantics, hii moja baada ya itaweza kuthibitika na hao wawili.
Ehe, ngoja kidogo, ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Ni swali nimeuliza tu.
Mathayo na Luka wanakubaliana, Marko yuko offside, sawa?
Wanakubaliana? Sisema kwa offside. Nimesema hiyo moja, hiyo sikiliza, naenda kulingana na wewe.
Ngoja kidogo. So nasema lazima tupate mashahidi wawili. Nasema hivi, kulingana na mimi, Mathayo imesema on third.
Inaenda kulingana na wewe. Na wewe msingi wangu, sikiliza.
Ngoja Josiah nisikize kidogo.
Aha.
Mathayo amesema on the third day, sawa?
Aha.
Luka amesema on the third day, sawa?
Thank you.
Lakini Marko yuko offside, amesema after the
Katika sikiliza basi nikwambie hapo. Wacha nielezee. Katika wasomi, maana tunasema Marko hakusoma sana.
hakusoma sana.
Hakusoma.
Kwa hivyo
Sikiza, katika Luka.
Waislamu takbir!
Wacha nimalize.
Anasema huyu Marko hajasoma.
Wacha nimalize. Hebu nikuulize swali. Wacha nimalize. Wewe mwenyewe mlisema Muhammad alisoma.
Asubiri kidogo, subiri kidogo.
Sikiza, nimesema wacha nimalize.
Wacha ngoja Josiah, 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 subiri. Subiri kidogo, subiri.
We have reporting speech.
Subiri kidogo.
Ngojea kidogo. Tuko na reporting speech.
Utaongea, sina shida.
Eh? Sikiliza, tuko na reporting speech.
Sasa tuna blame nani?
Haya, sikiza kidogo tu. Nipeane mfano hapa.
Kabla upeane.
Mfano tu kidogo.
Haya, peana.
Haya. Tuko na watu watatu hapa.
Ehe.
Hawa wakiwa hapa. Ehe.
Wawili wakakubaliana.
Hata ngojea kidogo tu.
Ehe.
Haya, we nimefanya nini? Eh?
Umechukua kitabu on the third day.
Haya, chia kidogo tu. Wacha nimalize ndugu yangu. Napeana mfano ili katika msingi huu ndugu yangu.
Ehe. Nasema hivi, hawa wawili, ngoja Josiah, Josiah nisikize, nisikize.
Nimesema reported speech itakuwa na contradictions.
Josiah kidogo, kidogo Josiah.
Reported speech.
Josiah, a minute, a minute, a minute.
Na kusikiza ndugu yangu.
Uko na watu wangapi hapo?
Niko na watu watatu hapa.
Watatu. Hawa wawili wakasema umechukua kitabu on the third day.
Ehe. Ehe.
Huyu mwingine akasema after the third day.
Thank you so much.
Asubiri kidogo, subiri, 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 subiri.
Ndio nikasema
Hawa wawili wamesema Mr. Josiah alibeba hiyo kitabu on the huyo wa kando watatu after.
ehe. On the third day. Amesema after.
Swali sasa, swali sasa.
Okay, wacha ngoja kidogo. Ehe, ehe.
Kani kweli?
Thank you. Nimesikia question. Sababu ni tafsiri imefanywa ama nisema ni translation. Kutoka tu ya Kigiriki kakuja Kiingereza, imeingia Kiswahili. Sasa ukiangalia katika muktadha wenyewe hakuna neno lolote ambalo limepotoka hata moja.
Iko.
Wote wanasema, sikiliza, ikiwa ni tafsiri, ndugu yangu sikiliza.
Unaona Mathayo? Kidogo, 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 kidogo.
Katika lugha ya Kigiriki, wacha nimalize ndugu yangu.
Subiri, subiri.
Wote wanasikiliza.
Utamaliza tu, sina shida, sina shida.
Aha.
Nataka bado nikutibu. Huyu Mathayo amesema on the third day, sawa? In another place amesema after the third day. Nikuonyeshe another place.
Aha, show me.
Another place of the same book Mathayo.
Aha. Sasa nikuulize swali moja.
Mpe asome Mathayo 27:64.
Kidogo tu. Tusiende kando, tusiende kando.
Mpe asome.
Tubaki katika muktadha wenyewe.
Hatuendi mahali.
Tusiende kando.
Nasema hivi Josiah.
Tubaki hapa. Nimekuuliza swali moja.
Ngoja, ngoja, utaongea.
Nipe muda tu, dakika moja tu.
Sina shida, sina shida, sina shida.
Dakika moja tu.
Nakupa dakika moja.
Niruhusu dakika moja tu. Wewe ni mwenyeji bwana.
Nakupa dakika. Aya, ongea.
Haya, nimekuuliza swali moja ndugu yangu. Kuna watu ambao wanatafsiri, si ndio?
Ehe.
Na nikasema wazi ili kwamba tuthibitishe neno hili, tuliangalia katika Greek translation.
Ehe.
Tukiangalia Greek lugha yenyewe, tukitazama neno hilo katika lugha ya Kiyunani. Katika lugha ya Kiyunani tukipata hiyo lugha.
Swali nikuulize. Can I ask you a question on that?
Hebu nikuulize swali moja. Moja tu.
Uliza.
Haya.
Hii unasemaje kwa lugha yako?
Hiyo umeshika. Si ni Biblia imeandikwa hapa juu?
Nimekuuliza wewe mwenyewe. Unahitaje?
Si imeandikwa Biblia?
Mimi nimekuuliza swali moja. Oh, nimekuuliza swali moja tu, unijibu.
Si ni lugha yangu unaongea inasema Biblia.
Allah unamuitaje?
Si ni Allah?
No, Allah. Mwenyezi Mungu ni nani sasa?
Mwenyezi Mungu.
Ni nani?
Mwenyezi Mungu ni tafsiri Kiswahili.
Sasa ndio hii nikasema tukirudi katika tafsiri, ongojea kidogo.
Haya, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Kwa hivyo ngoja kidogo, ngoja, nimekuelewa.
Huyu anaitwaje?
Subiri kidogo.
Sikiza, sikiza.
Subiri, subiri.
Huyu
Nimekuelewa Josiah. Josiah, nimekuelewa. Unamaanisha hivi, ile Giriki iko sawa, lakini hii Kiswahili iko na shida, hii translation.
nimesema ndugu yangu, ndio nimesema wewe kusema baada ya mimi sina tajriba ya lugha.
Kiswahili iko na nini?
Kuna wale wasomi na wako na tajriba ya lugha.
Haya, acha nikuulize.
Tungewauliza wale maprofesa wa lugha watuelezee maana ya hii baada ya inamaanisha nini?
Haya, tulia. Tulia, tulia. Tulia. Haya, tulia. Tulia kidogo Josiah.
Niambie.
Unajua sitaki ionekane ni ubishi.
Hatuna ubishi.
Na usidefend Bible. What you are trying, mpaka una sweat, unapata shida na dhiki, unajaribu. Nasema subiri, usisingizie tena jua. Kesho tutapeleka upande hii Mungu akipenda. Josiah, usijaribu kutetea Biblia na usidefend. One account imesema on the third day. Another account imesema after the third day. Na hizi ni contradictory statement. Ni statement ambayo they are not in the same picture. Umenielewa vizuri eh? They are totally different. On the third day and after the third day, they cannot be the same. Subiri kidogo. In English, in Swahili, they cannot be the same. It is either the translation is wrong or the account itself is wrong. Nisikize kidogo. Ni either of the two. Either the translation is wrong or the account itself has a problem. Unanipata vizuri? Eh? Subiri. Mfano tumeenda kotini, mashahidi wakatofautiana katika ile swala. Mashahidi wamefanyaje?
Wametofautiana.
Yule judge ambaye ni Martha Koome akimaliza kusikiliza pande mbili atasema hii kesi nimefunga, ni null and ongea null and, kwa sababu mashahidi wamefanyaje?
Null and void. Umepatikana.
Au wamefanyaje? Wamefanyaje? Narudia tena, nisikilize, nisikilize, narudia Josiah.
Unajua ninaposema sikiza
Nasema Josiah, tulia, nakupa nafasi, nisikize, narudia. Ukienda kotini kwa sababu ya kesi fulani, mashahidi wakaja wakatofautiana wale mashahidi upande wa yule ambaye anabeba mashtaka, mfano polisi wameshika Josiah, wakasema Josiah ametuibia ama ameibia mtu, wakakupeleka kotini. Umenipata vizuri eh?
nakushika
Kuna advocate wa serikali, si ni kweli?
kabisa.
Akafika na mashahidi wake na maaskari wake, sawa. Jaji akasema hebu leteni hiyo mashtaka. Wale wale askari waliokushika ambao ndio wanatoa ushahidi wakacontradict wao wenyewe on your innocency, na sheria inasema somebody is innocent until proven guilty. Wameshindwa kukuprove kwa wewe ni guilty, wakacontradict. Yule jaji akiliposikiliza hiyo kesi kuwa mashahidi wenyewe wanatofautiana, akapiga akasema hiyo kesi ni null and null and.
Haya, wacha nikujibu hapo.
Hebu nijibu null and, kwa sababu mashahidi, ngoja, kwa sababu mashahidi wamefanyaje?
Anasema null and void. Wacha nikwambie kidogo.
Ngoja, kwa sababu mashahidi wamefanyaje?
Uulize swali moja.
Kwa hiyo utauliza, hebu tukubaliane kwanza.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Josiah, Josiah usihepe.
Ya, sikwepa.
Nasema hivi kabisa, subiri, usiende mbele, nitakupa muda.
Niko ndani kabisa. Sasa nipe muda tu. Nipe muda.
Amesema kesi ni null and void kwa sababu mashahidi wamefanyaje?
Kulingana na wewe. Hebu nikuulize swali moja.
Jibu hiyo kwanza.
Ya, wewe ndio umesema.
Mashahidi wamefanyaje?
Mashahidi wamesema wambo wakisema hakimu atasema it's null and void.
Wametofautiana kwa sababu wamefanyaje?
Wametarifiana.
Wamekhtalafiana. Kwa hivyo hapa tuko na Marko na Mathayo na Luka, wamefanyaje?
Tuende pole pole. Sasa wewe ni hakimu.
Ngoja, wamefanyaje?
Wewe ni hakimu.
Kwa hivyo
Kusema tu umekuwa no, I'm asking you.
hiyo kesi ni null and void.
No. Let me ask you a question.
Ndio maana Allah anasema wama qataluhu yaqina.
Go slowly. Nakuelewa. Sasa kitu iko wazi ndugu yangu. Kuna legal jargons ambayo mimi na wewe hatuelewi.
Ama utaapili hiyo kesi, utaapili.
Sikiliza. Hebu niambie tofauti ya null and void and case dismissed. No, I'm asking you.
Inakuwa dismissed na inakuwa null and void. Nasema hivi, It is the witness.
Aha.
Ile ushahidi walioleta ni null and void, then kesi itakuwa dismissed on arrival.
Aha. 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 Ah. Ah.
Waislamu takbir!
Ngoja kidogo ndugu yangu. Unajua katika tafsiri yako.
Nataka msomi.
Aha.
Uliniambia unataka msomi. Si uliniambia unataka msomi?
Oh, ni mtoto wangu tuende pole pole na yeye.
Today you'll have to speak English.
Kidogo tu. Tunaelewana yeye.
Waislamu takbir!
Bila sasa, okay, tumesikiza mpaka hapo.
Ngoja. Josiah, ngoja, tumekubaliana.
Bila kukwepa swali.
Ngoja. Tumekubaliana mimi na wewe.
Ndio nimekuambia,
Nasema hivi, tumekubaliana mimi na wewe. Akaunti ya kufa na kufufuka kwa Yesu ni null and
No. Ukisema mambo ya account ndugu yangu, sikiza.
Kwani utaappeal? Ngoja kidogo. Are you appealing?
No, I'm not.
Ngoja, are you appealing?
I can appeal to the Holy Spirit to tell me more about it. I'm appeal to the Holy Spirit. He will convict you today.
Hiyo imeeleweka.
He will convict you.
Sasa subiri.
Wacha nikwambie kitu ambacho umekosea peke yake, hiyo nasema mambo ya semantics.
Subiri. Sio semantic.
Semantic usage of that word. Ni kweli muktadha wenyewe, ukiangalia muktadha wenyewe, huu wazi kwamba Yesu alikufa na akafufuka.
Sio semantic. Lugha gani? Ngoja. Ngoja. Yesu alifanya, ngoja kidogo.
Hiyo ndio maana ndugu yangu, alikufa na kukufuka.
Haya, subiri.
Ikiwa tu hiyo neno tu ndio nikasema is the issue of semantics.
Subiri. Subiri kidogo. Subiri. Subiri kidogo. Yesu alikufa baada ya kufanywa nini? Baada ya kusulubiwa, sawa?
Ni kweli.
Ngoja. Alikufa baada ya kufanywa nini?
Baada ya kusulubiwa.
Kusulubiwa. Una verse moja katika Biblia Yesu anasema nimesulubiwa.
Kuna verse moja ndugu yangu, tukiingia hapo hiyo ya mafikiri, nimesema tuko hapa tufikirie mambo ya kisomi, scholarly mindset.
Yesu anasema nitasulubiwa. Mpe msomaji. Mpe msomaji.
Ukisema kwamba kuna mahali popote imeandikwa, sasa utajiweka mahali pabaya ndugu yangu, sikianzia hapa.
Haya. Haya, mpatie basi. Haya. Haya, mpe msomaji.
Msomaji.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Bwana Josiah, leo tumekubaliana tena, ni mutual agreement. Yeye ni advocate, mimi ni judge. Advocate na judge wamekubaliana, na wewe ni prosecutor eh? Huyu ni advocate wa Yesu na sisi ndo tunamjudge, na tukakubaliana mambo ya kusema Yesu amekufa msalabani, hiyo story ni dismissed, na status ya kesi ni null and void. Hiyo maneno hakuna, hiyo story imeishia hapo. Na mtu yoyote atakayesema Yesu amekufa msalabani ajue ameongea maneno ambayo haijaandikwa. Yesu hakuna mahali alikufa msalabani, wala hakuna mahali alisulubiwa. Kilichofanyika, Yesu alinyanyuliwa mpaka mbinguni.
Mheshimiwa Jaji, na ana 14 days ya kuapili. Ana 14 days ya kuapili.
Umesikia eh? Kesi still uko na 14 days ya kuapili. Subiri. Uko na 14 days ya kuapili. Hii maneno umepewa time. Hiyo 14 days tafuta ushahidi. Tafuta enough evidences hata kama ni lori mzima. Nisikize vizuri eh? Kuja na vitabu na evidence hata kama ni lori mzima. Ulete Supreme Court huko. Mpatie. Kwani ushatayarisha hizo evidence? Eh? Umesemaje? Betri unaekea betri nyingine. Umesemaje?
Sasa sawa. Unajua ulisema wewe ni hakimu. Na kweli kwa hakimu anaangalianga evidence.
Evidence.
Kweli kabisa, before I dismiss ataangalia evidence.
Si tuliangalia?
Niliweka hukusoma zote sababu nilikuwa nimepea hiyo evidence.
Kuna zingine libaki.
Sikiliza. Haukusoma Sura Al-Maida
Appeal ana 14 days ya
Hiyo
47.
kuapili.
ngoja kidogo, ngoja.
Sikiza tu. Haukusoma 68. Maana nilikuwa nikasema sisi kama Wakristo.
Hizo zimebaki sasa. Uko na how many days? Uko na how many days? 14 zilete.
Just our minute.
Josiah amekubali. Sasa uko na more 14 days. If there are other remaining evidences, compile them kesho.
Tukutane kesho majaliwa.
Si unarudi kesho, sawa.
Tunakuja kesho kwa hapa.
Sasa leo usiku compile hizo evidence zote, weka kwa gari, kuja nayo hapa kesho.
Yeah.
Saa ngapi?
Sasa kama saa kama hii itakuwa hapa.
Saa kama hii utaleta evidence.
Itakuwa hapa. Ni wewe uweze kutengua hizo evidence ambazo niweka. Wewe mwenyewe.
Utazileta, si ndio?
Niko nazo hapa.
Haya, leta, leta.
Niko nazo hapa sasa.
Lawyer yuko.
Na bado hujamalizia hizo.
Haya, prosecutor yuko pia.
Sasa.
Mpe huyo. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Mimi na swali moja tu kwa Josiah. Mpe. Ndo niongee na Waislamu.
Haya, kabisa.
Josiah, nataka consistency ya vitu viwili uifanye compatible eh?
Aha. Aha.
Mungu huwa anakufa.
I cannot answer these questions.
Nasema hivi, wewe utakufa. Ngoja kidogo, ngoja, ngoja.
Siwezi answer those questions now. Because already you have the answer with you.
Wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mimi na wewe ni wanadamu, si ni kweli?
Hiyo
Ngoja, mimi na wewe ni nini? Wanadamu, si ni kweli?
ni kweli, kweli.
We are human beings.
Ehe.
Mimi nitakufa
Wewe utakufa, nitakufa,
na wewe utakufa, na hawa siku moja watafanyaje?
wanadamu watakufa.
Na Mungu
Mungu atafanya chochote ambaye anataka yeye mwenyewe, maana ni Mungu.
kwa hivyo pia yeye atakufa.
He does whatever he pleases.
Kwa hivyo atakufa.
He does whatever, the word whatever pleases. He does whatever pleases.
Subiri kidogo. Mungu anapatikana na mauti.
Swali moja tu kidogo.
Ngoja kidogo, ngoja.
Ni sawa? Wacha nikujibu.
Subiri, utasoma kidogo, utanijibu.
Wacha nikujibu.
Ngoja.
Aha.
Mungu anapatikana na mauti.
Ndio nasema God does whatever he pleases.
Kwa hivyo akitaka kufa.
Huwezi weka Mungu kwa test tube ukasema hivi ndivyo anafanya. Nasema God does whatever he pleases.
Kwa hivyo Mungu akitaka, subiri kidogo, subiri.
Aha.
Mungu akitaka atakufa.
Yesu alisema John 10:7 anasema kwamba I lay down my life.
Okay. Mpe huyo, mpe huyo.
I lay
Mpe huyo. 6:16 kitabu cha Timothy 6:16, niongee na Waislamu. Huyu bwana anasema Mungu sio Hayyul Qayyum, anaweza kufa anytime akitaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo yote ni kumtafutia nafasi Yesu awe Mungu na awe amekufa. Anataka kufanya compatible. Waxaan weydiinay Ilaahigii samada iyo dhulka abuuray ma dhimanaya? Intuu ilaa Ilaahay ma dhimanayo.
Wako ama wangu?
Kwa Mungu wako?
Mbona niwe Muislamu kwa Mungu wangu? Hiyo si ni kupotea? Si
Kwani Mungu wako hawezi kukupeleka katika Uislamu?
ni kwenda kuzimu? Haiwezekani.
Oh. Kwa hivyo kuna Mungu alikuumba wewe na kuna mwingine aliniumba mimi.
Kuna Mungu nayemwabudu na kuna
Sijauliza kuabudu, nasema aliyekuumba wewe na aliyeniumba mimi ni wangapi?
aliyeniumba mimi ndo alikuumba wewe, ila unayemwabudu wewe si yule ninayemwabudu.
Oh. Aliyekuumba wewe ndo ameniumba mimi, na aliyeniumba mimi amekuumba nani?
Ndio. Mimi pia.
Kwa hivyo aliyeniumba mimi ndo alikuumba wewe, sawa?
Ndio.
Okay, basi aliyeniumba mimi ndo namwabudu, na wewe unamwabudu nani?
Aliyeniumba mimi na wewe.
Oh, kwa hivyo tunaabudu Mungu mmoja.
Hapana.
Umechanganyikiwa rafiki yangu, umechanganyikiwa.
Aliyeniumba mimi ndo alikuumba wewe, ila umwabudu.
Kwa hivyo aliyekuumba wewe ndo ameniumba mimi, hivyo hivyo aliyeniumba mimi amekuumba,
Ndio. Ndio.
aliyeniumba mimi amekuumba wewe, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo ninayemwabudu ambaye ameniumba ndo amekuumba nani?
Wewe unayemwabudu si yule ninayemwabudu.
Wewe unamwabudu nani?
Mimi naamini yule unayeabudu siye Mungu aliyekuumba.
Wewe unamwabudu nani? Unamwabudu nani?
Yawe.
Unastahiki kuabudiwa ni Yahwe ama ni Yesu?
Yawe inajumlisha Yesu, inajumlisha Roho Mtakatifu, inajumlisha Mungu Baba.
Kwa hivyo unaabudu Yesu,
Ndio.
unaabudu Baba, unaabudu Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Hao ni wangapi?
Hao ni watatu katika nafsi na mmoja katika hali.
Kwa hivyo katika nafsi una Mungu ngapi?
Mmoja.
Ah, umesema hao ni watatu katika,
Yaani hiyo neno Mungu hata wewe mwenyewe umeuliza vizuri.
ngoja kidogo, si kuna Yesu unamwabudu na kuna yule aliyemtuma Yesu ambaye ni Yehova pia unamwabudu, na pia unamwabudu Roho Mtakatifu aliyekuachia Yesu, si ni kweli?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hao ni wangapi?
Katika nafsi watatu, katika hali mmoja.
Katika nafsi ni wangapi?
Watatu.
Kwa hivyo katika nafsi unaabudu Mungu ngapi?
Mmoja.
Ah, umebadilika tena. Katika nafsi ni ngapi?
Yaani in short, Mungu mmoja ana nafsi tatu.
Ushachanganyikiwa. Mungu mmoja ana nafsi ngapi?
Tatu.
Na katika hizo nafsi tatu unaabudu zote ama unaabudu moja?
Hali ndio inajumlisha uungu.
Wakati subiri.
Nafsi ni upekee.
Kwa hivyo wote ni same and equal.
It is one God.
Kwa hivyo wote tatu, Baba, Mwana na Roho, ni same and equal.
Ndio huyo Mungu mmoja.
Same and equal au
They are equal in nature, different in person.
they are equal in nature, different in person.
Yes. For instance,
So in personality they are not same. Tukubaliane kwanza.
ngoja kidogo.
Instance itakuja.
Niruhusu nijieleze kabla upinge.
Ngoja, umesema hivi, it's one in nature but three in person.
Yes. Yes.
In personality they are not same but they are.
Person is not personality. Personality ni tabia. Person ni kama we jinsi you are a pause, pause.
Kwa hivyo personality ni same. Ngoja. Personality ni same.
Yani kutumia kwako jina personality inaleta different meaning.
Sisemi personality, nasema person.
Ngoja. In person are they same?
I'm saying different in person, same in nature.
Okay, in person wako tofauti.
Kwa mfano, you are a human being, msichana ni human being, lakini in your nature you are a man, msichana ni female.
Asubiri kidogo, subiri. Subiri kidogo. Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. In person wako totally different.
Exactly.
Kwa hivyo uko na three persons ambaye ni God.
God has three persons.
Has three persons.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ni community
Of three.
of God. Three inatoka wapi? Si ni watatu, ni wingi hiyo. Ni tofauti na moja. We have three persons. Ukisema huyu ni person number 1, na huyu ni person number 2, na huyu ni person number 3. Hao wako wangapi?
Yes. But if each of those persons is one God,
Ngoja kidogo. Hebu simama. Three persons wasimame hapa.
huwezi linganisha hivyo.
Ngoja kidogo. Three persons wasimame hapa. These people, these are people, eh? In nature they are all human beings.
Yes.
In nature they are all human beings.
Human beings. Yes.
But tuko na how many persons?
Those are three.
Three.
Now, can those three become one?
Ah, subiri, subiri kidogo.
Can they become one?
They cannot be one, but in nature they are one.
Because they are human beings. But God,
Subiri, ngoja kidogo. In nature they are one. Wote ni human being, sawa eh?
yes.
But hawa ni 1, 2, 3, sawa eh?
Three. Haya, pause. Sasa unaona vile wao ni human beings in nature.
Subiri kidogo, subiri, subiri. Sawa, Mungu, subiri kidogo.
You don't say they are three human beings.
Kuna Mungu person number 1, kuna Mungu person number 2, kuna Mungu person number.
Three.
Hao ni how many gods?
Hao ni how many types of human beings?
How many types of God?
Let me ask you.
Human beings in nature.
Pause.
Nasema hivi, ngoja kidogo.
Pause. Ngoja kidogo. We ngoja wewe ngoja.
Human being ni nature. Subiri, human being ni nature.
Ngoja nikuulize swali hapo.
Subiri kidogo.
Is the first person more human than the second person?
Utaongea. They are not, they are same and equal.
Is the second person more human than the third person?
Sawa.
So the same way, the Father, the Son, and the Holy Spirit, all are fully God.
Haya sawa. Haya sawa. They are all God, sawa eh? Mmoja akiondoka wanabaki wangapi?
In person, wanabaki wawili.
Wawili.
Does it mean?
Haya, subiri, subiri.
Haya, okay.
Wakati Yesu amekufa akaondoka, Mungu amebaki wangapi?
Kifo ni separation of the spirit and the body. So when Jesus died, bado aliexist.
Sijauliza kifo ni nini.
So mimi nakuuliza, hao wamebaki, ngoja, pause.
Haya, kaeni chini. Allah anasema subiri kidogo, subiri.
Hao wawili wamebaki ni 2/3 of human beings.
Subiri wewe.
And
Ni 2/3 of human being.
what do you mean?
Si ni 2/3.
Are they fully human?
They are, and everyone is fully human in his capacity.
They are fully human. Even if one person leaves, the two that remain are fully human.
Haya, subiri, subiri kidogo. Subiri, subiri, subiri. Yesu ni Baba
No.
na Yesu ni Roho na Roho ni Baba.
No. No.
Totally different.
Yes.
Kwa hivyo hao ni wangapi?
Three persons.
Na Mungu ni ngapi?
One God.
Na hao ni wangapi?
Three persons.
Na Mungu ni ngapi?
One.
Na hao ni wangapi?
Three persons.
Na Mungu ni ngapi?
Person and being means different.
Wala taqulu thalatha. Mpe huyo. Umemaliza, mpe huyo.
Person and being means different.
Umemaliza, mpe huyo.
Anyway, wacha nisome yenye nilianza.
Mpe nimalize. Faaminu billahi wa rasuli wala taqulu thalatha.
Thank you.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Unaona mwenye ameshiba, ameelewa. Takbir! Waislamu nimeambiwa nimebakisha 1100.